Watu mnataka kuumizana. Huyu mwingine anaweza kusemea hapa, huyu mwingine akasemea kwa waziri, mara waziri wa TAMISEMI kaniita, anafoka. Namwambia unafoka nini? Huko na hakuna watu wanafuatilia. Nikamwambia tunafuatilia, na hao wanaokuambia we hawakuambii upande wa pili. Kwa sababu inawezekana vile vile kwamba wengine wanatumia hiyo nafasi ya kuwa upande mmoja. Sisi wenyewe tumesema hivi, watu wazima hamwezi kukaa mkamalizana? Hii tabia ya kukatiana katiana vichwa kila saa mimi siipendi sana. Mimi sioni raha kumkatia kichwa mkurugenzi alafu aenda akaanze kutafuta maisha sehemu nyingine. Wewe mwenyekiti wa halmashauri, tukikudondosha sasa hivi hapa, nenda kakae diwani wa kawaida, ukigombea mwakani watu wanauliza huyu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri walimuondoa, hafai. Mbunge huyu hawezi, hafai, harudi tena. Sasa DC aba na DC unatumbuliwa, umeshindwa kusimamia mradi. Ili iwe nini? Wote vijana watupu, wote. Mnachogombania nini? Sasa DC mimi nimeshakwambia unipe kama alivyosema katibu wa chama. Hawa watu majogoo wawili hao wanagombana nini? Wamenyang'anyana nini? Hili jambo nilishalitolea maamuzi kwamba basi sasa ugomvi umekwisha, nendeni mkajenge. He? Kasema katibu wa CCM juzi bungeni limeibuka tena. Kwa kuonana nao wawili moja moja uso kwa macho, nendeni zacheni ugomvi, nendeni. Kuna nini? Sasa mimi sitaki hata kujua kama maana sasa ni dhahiri kwamba kugombana ugomvi upo tikitiki. Sasa mimi nataka kujua wanagombea nini? Maana labda tukijua wanagombea nini ndio tutajua namna ya kukabiliana na ugomvi. Lakini haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kabla Rais Samia hajafanya maamuzi, mimi nitakuwa nishawasimamisha ili yeye akafanya maamuzi makubwa huko juu. Maana yeye ndo amewateua. Mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri, wewe ndio mmiliki wa hiki kitu. Mimi sisubiri mimi na kamati yangu ya ulinzi wa usalama kuumizwa alafu ndio hamna. Sisi tutakuwa tumeshachukua maamuzi. Sasa mimi nimetoa hapa wiki hizi mbili. Wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri. Teueni madiwani, teueni kwingine kote. Mradi kama huu madiwani watatu wanne watakuwa hapa wanausimamia, wanaangalia, wanapata taarifa. Humo humo ndani kwenyewe nasikia madiwani kuna Simba na Yanga. Yaani kuna madiwani ambao wanataka mradi huu ufe ili pande moja ionekane kwamba tulisema. Wengine wanataka ufanikiwe ili waseme tulisema. Upumbavu gani huo mwisho wa dunia?
Mheshimiwa, la kuongezea, mradi wenyewe unapotengenezwa ni kwenye kata yangu.
Sasa mimi najua hilo, ndio maana nakwambia mwenyekiti hili sasa na nasikia yani maneno chungu nzima ya kijinga kabisa ya mwisho. Mimi I don't care. Mradi mshaweka hii nani hapa, sijui anasema eneo lenyewe linajaa maji, sijui kila aina maneno yapo hapa. Hebu malizeni kujenga kwanza. Tarehe 1 Januari shule iwe tayari kuingiza watoto, na hilo jengo la walimu likae tayari na vyoo viwe tayari. Kitakachobaki hapa ni hayo majengo ya nini, hayo maabara yako huko nyuma ambayo mtakamilisha na hayo yenyewe mpaka ifika Aprili mwakani hayo yamekwisha. Hela ipo. Hela inakuja inakaa miezi mitatu sijui miezi minne haijaguswa, watu mnakaa mnabishana tu, mnataka nini?
Mtu wajibu wako kwa nini tukukumbushe? Kwa mimi nisisitize bwana yangu DC na mkurugenzi na mwenyekiti na mbunge.
Na mbunge.
Tena katika jambo hili mimi nadhani na mbunge mkaeni pamoja. Asiwe ni timu malalamiko. Kila siku anabweka yeye tu. Hatuendeshi uongozi wa namna hiyo. Uongozi mnakaa, mnashauriana, mnatatua. Kila siku wewe ni ajenda hiyo hiyo. Na nadhani sasa DC ipo haja sasa. Hebu mkalishe tusikie ana shida gani na DED. Maana kila siku kesi wanataja na wao tu. Haiwezekani. Mkaeni mzungumze, kila mtu atebe nyongo yake. Juzi tena imeibuka haya kwenye hoja za CAG. Hadi speaker anauliza na hili liko kwenye hoja za CAG. Ni mfano unataka kuendana. Haiwezekani.